Dakika 5 alafu ndio nianze kuwapatia form, si ni sawa? So jambo la kwanza ningependa niwashukuru sana kwa kukuja hapa siku ya leo. Vijana, nataka mnisikize tu kidogo tu tafadhali, nimeshaona kila mtu. So jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kuja hapa siku ya leo, na jambo la pili, siku ya leo nimekuja hapa kwa sababu ya kuwapatia bursary forms. Kisha nitachukua time kidogo sana nirudi na bursary checks. Hiyo itakuwa ni sawa? So jambo nyingine ningependa niwaombe, mimi ni mnikubalie niwapange kabisa hapa ili nikishawapanga ili kila mtu atoke hapa na furaha, si ndio? Asanteni. La muhimu, asanteni. Asanteni sana. Yaani hamtaki nibaki hapa Embakasi? Hapa Sowe, hapa ndio nyumbani kwangu sana, kwa sababu mimi pia ni vota wa hapa Sowe. Sasa nataka niwaelezee kidogo tu, alafu tuendelee, alafu niwaambie venye tutapanga kazi, si ndio? Sasa kitu ya kwanza, mimi niko hapa kwa sababu ya elimu, si ndio? Mimi najua tunateseka sana, tuko kwa hii jua siku ya leo kwa sababu hatuna uwezo, hatuna karo ya shule. Hawa vijana wetu wanaamka asubuhi, wanaenda kuendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate kodi ya nyumba, ili wapate karo ya shule. Wamama wetu wanaenda kuuza mboga, wengine wanauza chang'aa jinsi ambavyo mamangu aliuza, wengine wanaoshea watu manguo ili wapate karo ya shule, kodi ya nyumba na pesa ya matibabu. Na mimi nawaelezea hata wababa wangu wanaenda kwenye jua kali, wanaamka asubuhi wanaenda jua kali wapate riziki ya kila siku, na wakiamka asubuhi wanapoenda kutafuta pesa ya kukula, pesa ya karo ya shule, saa zingine mnarudi nyumbani bila chochote. Lakini mimi nawaomba msi lose hope, msi lose hope. Mimi najua huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba siku moja. Asante. Mimi najua siku moja huyu Mwenyezi Mungu atakusaidia utoke kwenye jua. Atasaidia huyu mtoto wako. Najua vizuri. Siku moja huyo mtoto wako ambaye unamshughulikia atakutoa kwenye matope. Siku moja wewe kama youth, mimi nikikuangalia mimi najiona, na nikijiangalia na kuona hakuna tofauti ya babu na wewe. Kama babu anaweza kuwa mjumbe, hata wewe kijana, wewe ni mtu very useful kwa hii maisha. Kwa wamama wetu, kama Babu Owino amefika hii kiwango, kijana wako anaweza kuwa mwanabiashara, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mtu wa maana sana kwa hii maisha. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi najua umuhimu wa hii shule. Si kila mtu anaweza faulu kwa njia ya shule, lakini tujaribie watoto wetu ambao wako shule waende shuleni. Kila mtu amekuwa gifted tofauti tofauti, kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, lakini tushikane tu, tukutane juu kwa juu na tuende mbele pamoja. Mimi naona tunaweza saidiana na tusaidiane ili tufike wapi? Mbele. Na mimi nawaambia siku ya leo mimi nawaambia mambo ya siasa tuna vita mingi sana. Nyinyi ni watu wangu. Mimi sina marafiki huko nje. Marafiki wangu wote ni nyinyi ambao mko hapa. Mimi nikitoka kule nje Tunawindwa kama wanyama. Wengine wanatumwa na mabunduki watutafute, wengine wanatumwa watunyanyase, lakini so long as tunapigania haki ya wananchi, tutazidi kupigania haki ya wananchi. Mimi najua wananchi wana shida sana, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, kazi haiko, kisha tunaambiwa tu fuata hivi na tufuata. Tutafuata hivyo kama wananchi hawezi saidika kimaisha. Wangapi wananikubalia nimenyane na hawa watu hapa? Mimi nitawaambia, mimi najua hata babu, asante sana, asante sana. Hata babu akibaki peke yake, lakini babu na Mwenyezi Mungu is the majority, si ni kweli? Najua siku moja, na mimi huwa nawaambia watu wangu wa Soweto, familia zenyu ni familia zangu, familia yangu ni familia yenu. Mahali mtaenda mtaenda, na mahali mtaenda mimi nitaenda. Siku moja tumekuwa hapa Embakasi, siku moja nitawaita City Hall nyinyi wote tufanye kazi huko. Na tena siku moja, na tena siku moja, tena siku moja nitawaita State House kule tukae pamoja. Na huwa ninawaambia vijana pia, wamama ha, warembo wazee tibi, huwa nawaambia kila siku that siku moja mtakuja State House kufanya nini? Kufanya nini? Sawa sawa. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu wa mama wangu, babu hawezi kuwa 100% perfect. Mimi pia niko na weaknesses zangu, si ni kweli? Lakini ikikuja kwa kufanyia watu kazi, mimi nitawafanyia kazi na roho ngapi? Nitawafanyia kazi na roho ngapi? Tunasema baada ya baba ni babu kwa saa, na bila babu. Haya, asanteni sana. Sasa vijana wameamua ukitoka hapo unaweza ingia State House sasa hivi. Sawa sawa. Sasa nataka nitambue viongozi wote ambao wako hapa. Najua kuna viongozi tofauti tofauti hapa. Kuna viongozi ambao wametoka CDF office na watambua. Kuna viongozi ambao wametoka Uwezo Fund office na watambua. Kuna viongozi ambao wametoka katika ward level na constituency level kwa vyama vyote na watambua na ninawaheshimu sana. Na pia nataka nitambue uwepo wa mama wetu wote ambao wamekuja hapa, uwepo wa wazee wetu wote ambao wamekuja hapa, na vijana wetu wote ambao wamekuja hapa. Nataka niwashukuru sana. Mimi siku moja nataka niwaambie, nikimalizia ili tuanze hii kazi, nikimalizia ili tuanze, mimi siku moja nataka niwaambie watu wa Soweto, nikiangalia hapa mbele, mimi nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, siku moja nyinyi wote mtakuja pale State House. Mimi na hata ukikatazwa kuingia, si utakaa tu hapo nje ya gate mpaka nikuje, nitakuingiza kwa gari na tunaingia. Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa. Sasa nataka tuanze hii kazi, na hii kazi nataka ni pia nishukuru the security officers ambao tuliwaita hapa vijana ma security, na pia mimi mwenyewe nilipigia OCS Nikamwambia kumanage crowd ili tusipate stampede ama mtu asiumize mwingine ndani hapa, tusisukumane, ili wako trained kumanage crowd, si ni kweli? So hakuna mtu yote anapigwa hapa, na vijana wetu pia msisukume wa mama, msipige watu wetu hapa, tuwe tu kwa amani, sawa sawa. Sawa. Sasa wacheni niwaelezee, wacheni niwaelezee venye nitafanya.
Miradi dosi. Tunataka miradi. Hatutaki do.
Wacha Ngare ako hapa.
Kuna familia dosi. Nataka miradi. Nataka miradi gavana. Hatutaki do. Nataka miradi. Miradi.
Haya, fanyeni hivi. Wacheni niwapange kidogo. Haya, nimewaelewa. Sawa sawa. Haya, sasa hapa.